Baba yake Mehbub Manji ndiye alikuwa rafiki yangu, na alikuwa anamtembelea sana pale Quality Garage pale Pugu Road, kwa anapeleka gari yangu kwa matengenezo. Kwa hiyo ndio uhusiano wetu. Kwa tukatokea kuwa marafiki. Nilikuwa wakati mimi sio waziri, nilikuwa tu afisa wa kawaida pale CCM. Baadaye nilipokuwa waziri tumeendelea kuwa marafiki. Yeye akaamua kuhamia Marekani, Orlando, Florida. Kwa nilipokuwa nakwenda Marekani, kila nikienda Marekani huwa anakuja New York. Kwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anakuja New York. Kwa hiyo tunapiga story tu za kawaida. Baadaye nilipokuwa rais pia alikuwa anakuja. Siku moja alipokuja, kwanza mwaka mmoja kabla aliniambia, unajua rafiki yangu, mimi na tatizo la saratani. Alipata kansa ya ngozi. Baadaye akaniambia, unajua safari nilipokuja kuona, nadhani itakuwa mara yangu ya mwisho wewe na mimi tena kuonana. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Madaktari wameniambia kansa yangu sasa imefika hatima ya juu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ya maprofesa hawa kama Janabi anasema ni terminal. Ni terminal case. Kwa hiyo kuonana mimi na wewe ni jambo lililokuwa la bahati. Alisema siamini. Najua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo wa maajabu wa kumtibu mgonjwa hata pale madaktari wanapomwambia una siku chache za kuishi. Tunaamini tu kwamba Mungu anaweza akapindua yale akaleta maajabu yake. Mimi nikamwambia, wewe bwana, kwa una Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Akasema sawa, najua Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, lakini nimeugua kwa muda mrefu na madaktari wanaoniangalia wamesema kwamba sasa bwana ni kipindi cha kujiandaa, kukabidhi, kurithisha, kueleza vizuri, na kwa ndio kitu ninachokifanya sasa. Akaniambia, na wewe rafiki yangu, ombi langu moja tu kwako, na kuachia mwanangu Yusuf mlee. Nikamwambia kama ndio mapenzi yako, itakapotokea nitamlea. Kwa hiyo baada ya kufariki rafiki yangu Mehbub mwaka 2007 nadhani, basi Yusuf alikuwa kama mwanangu, na Yusuf alikuwa rafiki wa mwanangu mwingine anaitwa Miraji, ndio rafiki yake mpenzi. Bahati mbaya Miraji leo hayupo, yuko kwenye mashughuli yake, na hii taarifa ilikuwa ni taarifa fupi, asingeweza kuja. Kwa hiyo ndio imekuwa uhusiano wetu mimi na Yusuf. Akiwa mambo yamemtatiza ananipigia simu. Babangu alisema wewe ndio baba yangu sasa. Nikamwambia sawa, naweza kumshauri, naweza kumshauri, naweza kumsaidia, nilikuwa naweza kumsaidia. Kuna vipindi amepita changamoto nyingi, amepita vipindi vigumu, amepita misukosuko mingi mikubwa, inawezekana sio mingi lakini mikubwa. Katika kipindi chote kile mimi nilikuwa najitahidi sana kumliwaza, kumwambia yatapita. Yatapita, usifanye tu mambo ya ajabu. Lakini nasema lakini wananionea sana. Nikamwambia hata kama amekuonea ama ni la haki, wewe tulia tu. Kwa hiyo kwa kweli ndio uhusiano wangu. Baadaye nikasikia Yusufu anashughulika na Yanga. Nikamuuliza haya mapenzi ya Yanga yameanza lini? Maana sikuwahi kumuona kabisa kwamba ni mtu ana mapenzi ya mpira.
Anasema kila kitu nikuambie babangu, wewe ni baba tu. Katika yale ambayo mzee Mehbub amekwambia yananihusu mimi na wewe niachie. Haya mengine haya yangu mimi hayahitaji ushauri wako. Kwa ndio amekuwa huko nako kipindi anapata misukosuko, akikwama jambo anakuja ananiambia bana, sasa kule anakokwenda kule Yanga kule iko hivi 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 hivi, nakwama, namshauri na aloweza kumshauri. Kwa kweli ndio uhusiano wetu. Mara ya mwisho tulikutana South Africa. Nilikwenda nadhani mwaka wa jana au miaka miwili iliyopita. Akaniambia afya yangu haiko sawa sawa. Afya yangu haiko sawa sawa na kueleza, lakini nitaendelea tu kupambana nikimtegemea Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atanivusha. Nikamwambia yote tumtegemee yeye kwa kila jambo. Baadaye katikati nikasikia alikuwa South Africa tena anaumwa. Sasa hii ya kufariki na mimi ilikuja kama taarifa ya ghafla, tukaambia bwana Yusuf amefariki. Sikujua kwamba baada ya hapo amezidiwa, maana nilisikia mara mwisho alikuwa South Africa. Sikujua wakati gani alirudi Orlando, Florida. Lakini nachoweza kusema tu alikuwa ni mtu mzuri, mtu mpole sana kuzungumza naye, anazungumza taratibu, sio mtu mwenye mhemko. Hakuwa maskini, alikuwa tajiri kwa maana ya familia yao ni tajiri, familia tajiri, lakini hakuwa na ule ujivuni wa utajiri. Yusuf huwezi ukaa naye ukajua kwamba umekaa na mtu ambaye hesabu zake benki anazihesabu kwa tarakimu 6 au 7 au 8. Alikuwa mtu kawaida ukaa naye, nyenyekevu. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda kwa sababu mie nilikabidhiwa kama baba, lakini hata wenzake anaokaa nao, kwa na rafiki yake mwanangu yule, mwanangu sasa ndio kaona urafiki ule ukoje, maana mwanangu mimi yule kidogo alikuwa amechangamka sana, chakaramu sana. Lakini kuna urafiki wao kwa mambo yao. Na wakati mwingine akiwa na jambo anasema, hili niachie mimi na rafiki yangu tutakwenda kulifanya. Wakati mwingine ukisikia sema, lakini Yusuf, mbona nasikia mnafanya hivi na hivi, sasa mzee hata na haya na wewe aache haya. Wewe tuache sisi katika ujana wetu haya ndio tunayoyafanya. Kwa hiyo mimi nimesikitika kwamba kupoteza mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi kwa maana ya uhusiano na baba yake na jinsi ni baba yake alivyonikabidhi. Hayo ya Yanga Sanga ameyasema, haya ya mpira mkurugenzi wa michezo ameyasema, lakini mimi ninayasema haya tu ya uhusiano wangu mimi na yeye. Na kwa hiyo lilio mbele yetu sisi ni kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake na amjalie pepo ya Firdaus kesho siku ya Kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.